BTV News.
Hii ni BTV News ndani ya BTVONLINE. Karibu sana mtazamaji, tuweze kuungana pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Edita Mloli. Karibu.
BTV News.
Waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania waaswa kujitoa kwa moyo katika kumtumikia Mungu. Kwa taarifa zaidi tuungane naye mwandishi wetu Elias Mokiwa.
Ya, kwanza tumshukuru Mungu ametupa waimbaji wazuri wengi. Lakini kitu ambacho kinakera cha kwanza kabisa ni wao waimbaji kutokujitambua kwamba wao ni sehemu ya madhabahu. Wakati mwingine wanaimba na baada ya kushaimba, wakati labda tunaenda kwenye mahubiri, wao wanatoka. Kwa hiyo hiyo ni shida na ni kero. Vile vile kitu kingine ambacho kinakera kwao kutokujitambua, moyo wa kujitoa kwa ajili ya huduma. Wakati mwingine sio wote wako tayari kujitoa. Ndio maana rahisi sana saizi kusikia kwamba unapomwalika mtu anatoa amount fulani. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani wasipokuwa na moyo wa kujitoa. Kwa hiyo kama waimbaji wetu wanataka wale Mungu awabariki, lazima wabadilike kwamba wao wana moyo wa kujitoa ili waweze kumtumikia Mungu.
Ni mchungaji Clement Manyata wa kanisa la St James Anglican Church kutoka hapa Arusha akizungumzia kuhusiana na waimbaji na mambo mengine ya gospel. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa hili ni mimi Elias Mukiwa wa BTV.
Mchungaji na Nabii Jeremia Molel wa kanisa la TAG Olimringaringa hapa mkoani Arusha azungumzia changamoto alizozipitia katika utumishi wake.
Mambo ni mengi, mateso ni mengi niliyoyapitia. Kuna wakati moja nikiwa tu na hiyo suruali yangu moja, t-shirt moja, sweta moja, nilienda kumshuhudia mtu injili. Kumbe mimi sikujua ni mpika pombe. Akaniambia subiri, na akanipa chai, maskini ya Mungu. Ninaendelea kunywa chai, akaja na pombe ndoo nzima lita 20. Mimi sikujua nini kinaendelea, na shangaa tu namwagiwa kuanzia kichwa. Afu amenimwagia baada ananipiga, unatafuta nini kwangu?
Mtayarishaji na mwalimu wa nyimbo za Injili hapa mkoani Arusha John Mtango azungumzia mafanikio na changamoto wanazokutana nazo waimbaji wa nyimbo za Injili.
Wanamuziki wanajitahidi sasa hivi kumfanyia Mungu vitu vizuri, wengi wanapiga mziki mzuri, lakini kinachonikera wanamuziki kupondana. Yaani hakuna dhambi kukubali kwamba fulani anafanya vizuri, na hatuwezi kuwa wote tunafanya kitu kimoja. Kama wewe unaweza eneo hili, mwingine anaweza eneo hilo. Alafu ukisikia mwanamuziki mwenzako amefanya kitu, hakuna dhambi kusema fulani amefanya kitu kizuri, naweza nikajifunza kwake, ama fulani amenizidi eneo fulani, naweza nikajifunza kwake. Lakini pia kufanya kazi kwa pamoja ni nzuri, wanamuziki tukiwa kama shirika, jamii moja, watu tunaopendana.
Mchungaji Jackson Irunde wa kanisa la Pentecoste Arusha KLPA Monduli azungumzia mwanzo wa safari katika utumishi wake.
Nilipomaliza darasa la 7 nikamaliza shule. Kwanza kulikuwa na tukio baada ya kumaliza tu darasa la 7 nikafiwa na baba yangu mzazi. Sasa nilikuwa nakaa kwa binamu kwa shangazi, nimekaa kwa binamu na binamu akanishauri kurudia tena shule ni repeat ili niweze kunani tena kuweka vizuri, maana sipata nafasi ya kufaulu. Lakini baada ya hapo, baada ya kufiwa na baba mzazi, ili ni hiti sana, ikanifanya nishindwe kutulia, nikaondoka kwenda kutafuta maisha. Nikaelekea maeneo ya Igunga kule Shinyanga, nikaingia ndani ndani sana kule kulima pamba, kutafuta maisha. Nikawa nalima lima pamba kule, nilikuwa chini ya mchungaji Julius Mada, kanisa moja la EAGT. Nimekaa chini yake, amenilea kiroho. Nikaanza kusikia wito kutoka ndani. Nafunga, tunafanya maombi ya kufunga. Nikaanza kusikia kumtumikia Mungu, ananipa na ubiri siku za katikati ya ibada, hata Jumapili pia. Baada ya pale niliondoka tena kidogo, nikaelekea maeneo ya Kahama. Kahama kabisa kule ndani ndani, sehemu moja wanaita Loa. Nikawa chini ya pasta mmoja anaitwa Samuel Kazwenge na mwinjilisti mmoja rafiki yangu mzuri sana mkumbuka miaka mingi iliyopita, anaitwa Ezekiel Mayanzani. Na kupitia yule mtumishi pia nikasikia kumtumikia sana Mungu, na akawa ananichukua tukawa nasafiri naye kwenda mikoani wapi, yeye kama mhubiri anaalikwa, mi kama nilikuwa pamoja naye tu natembea naye, akanifundisha huduma. Baadaye tukuja kuachana, lakini wito ukaanzia hapo.
Mtazamaji wa BTV Online, kushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook ni BTV Online, Instagram pia unaweza kutufollow BTV Online, lakini pia waweza kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ukiandika BTV Online. Nikushukuru sana kwa niaba ya wote walioshiriki. Jina langu ni Edita Mloli, tukutane wakati mwingine.
BTV News.